Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatufunza akituambia, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kujishughulisha na mambo yasiyomuhusu. Wanazuoni wakatufunza ndani ya hadithi hii kitu gani cha kuzingatia. Wakatuambia mwanadamu katika rasilimali yake ya uhai, ambayo sote kama wanadamu tuna share kwenye rasilimali hiyo, kuwe tajiri masikini, sote kwenye uhai na muda tuko sawa. Ndani yake mnagawika mambo katika sura mbili. Kuna mambo yanayokuhusu ambayo hayo huwa ni machache, sio mengi, lakini kuna mambo yasiyokuhusu, na mambo yasiyotuhusu ni mengi zaidi kuliko yanayotuhusu. Kwa hiyo akatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tushughulike na yanayotuhusu, ndio ukamilifu na uzuri wa Uislamu wa mtu. Kwa sababu Muislamu atakuja kuulizwa juu ya kila kitendo anachoishi nacho akikifanya duniani. Ataulizwa juu ya kila saa alitumiaje katika uhai wake. Ataulizwa juu ya kila neno alilolisema, aliloliandika, ataulizwa ajieleze. Hivyo basi, ikiwa Muislamu atashughulika na mambo yasiyomuhusu akajiingiza kwenye hayo, hapana shaka yoyote yale yanayomuhusu ambayo ni wajibu wake kuyatekeleza yatampita. Leo panazungumzwa kitu kinaitwa scrolling addiction, ile tabia ya mtu kuconsume kile kinachoitwa digital content kwenye simu yake, kwenye tablet au kompyuta aliyokuwa nayo, na akawa anaendelea nayo, na kile kinachoitwa fear au uoga wa kuogopa kuna mambo yatampita. Kwa hiyo kila dakika anaendelea kuscroll kule kwa sababu kuna mambo yasije kumpita. Na wenyewe wataalamu wakaeleza kuna hatua inaitwa zombie scrolling, ambayo hiyo mtu saa zote anashughulika na kuscroll, anasahau majukumu yake na wajibu wake. Tujifunze kwenye maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i, uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha kushughulika na mambo yasiyomuhusu. Wanazuoni wakatuambia, waman ishtaghala bima la yaanihi, na siku zote yule anayeshughulika na mambo yasiyomuhusu, yafutuhu ma yaanihi, hapana shaka yoyote yatampita yanayomuhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoshughulika na mambo yanayowahusu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin. Sadaqallahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kwamba mtu mmoja alifariki wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki sahaba yule, mwingine akasema abshir bil janna, anatoa bishara, habari njema ya kwamba yule mwenziwe ni katika watu wa peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema awala tadri, kwamba wewe unazungumza jambo usilolijua. Fala'allahu takallama fima la ya'nihi, yawezekana huyu katika maisha yake aliwahi kuzungumza mambo ambayo hayamuhusu. Ukiitafakari kwenye fikra za kawaida utaona iweje mtu kuzungumza jambo lisilomhusu iwe dosari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisemea. Pengine wakati ule isionekane ukubwa wake, lakini wakati wetu inaonekana ukubwa wake. Anaweza mtu akazungumza lisilomuhusu kwa namna anavyotaka yeye kwenye mitandao ya kijamii, ikawa kwa kuzungumza lisilomuhusu kwa namna anavyotaka yeye likadhuru watu wengi sana. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aktharu nnasi dhunuban, watu wanaowazidi wengine kwa madhambi mengi, aktharuhum kalaman fima la ya'nihi, ni wale wenye kuzungumza sana kwenye mambo yasiyowahusu. Min husni islami almar'i, uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kushughulika na mambo yasiyomuhusu. Yepi yanayomuhusu? Kila linaloshikamana na dharura ya maisha yake yeye, hilo linamuhusu. Kila linaloshikamana na masala ya familia yake, wazazi wake, wanawe, ndugu zake, hilo linamuhusu. Kila linaloshikamana na usalama wake yeye wa maisha yake ya duniani na akhera, kwa maana ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hilo linamuhusu. Kila linaloshikamana na ustawi wa maisha yake kwa maana ya kazi, biashara, hilo linamuhusu. Kinachotofautiana tu kipi kinaanza mwanzo, kipi kinafata. Kwa vyovyote vile kitakachoanza ni kile cha kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nje ya haya inawezekana ikawa ndiyo yale yasiyokuhusu. Kila ukitaka kuingizwa kwenye mambo, jiulize linakuhusu. Kila unapotaka kuendelea kufanya hiyo zombie scrolling, jiulize yanakuhusu. Halafu rudi kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kaa jiulize kule unakopenda kuscroll sana, kule ambako ukiamka hata kabla ya kusoma Qur'ani unavuta simu kwamba kuna mambo yasije yakawa yamekupita, yanakusaidia kwenye siku utakayokutana na Mola wako. Kama hayakusaidii, min husni islami almar'i, uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kushughulika na mambo yasiyomuhusu. Akiwacha kushughulika na hayo, amesalimika na madhambi mengi sana, na kusalimika kule Uislamu wake umepata uzuri, na ule uzuri wenyewe anautaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha hasuna ahadukum islamahu, mmoja wenu akifanya jitihada Uislamu wake akaufanya ukawa mzuri kwa kushughulika na mambo yanayomuhusu. La kwanza ni la Mola wake aliyomuumba. Fa kullu hasanatin Kila wema mmoja ya'malha, anaofanya, tuktabu lahu bi'ashri amthaliha, anaandikiwa kwa 10 mfano wake mpaka 700. Mtu mmoja alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya mambo ya ibada za sunna zimekuwa nyingi mno, ibada hizi kwangu mimi naona siwezi kuzifanya zote. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, hebu niambie kitu kimoja ambacho nikishikamana nacho kitanifaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usiache kuwa mara zote unamtaja Mungu. Itakusaidia kwenye zombie scrolling, itakusaidia kuingia kwenye sio kuhusu. Uislamu wako utakuwa mzuri, utakuwa miongoni mwa wale anaowapenda Mwenyezi Mungu na kuwaridhia. Tuzingatie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i, uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha mambo yasiyomuhusu. Jiulize, siku yako unaitumiaje? Muda wako unautumiaje? Muda mwingi unapotea wapi? Ili kama unapotea kwenye yasiyokuhusu, urudi kwenye yanayokuhusu, tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطاك ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.